Asanteni sana kwa majina. Mimi naitwa Nywele Sauce na mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad, Mr. Speaker. Asante sana kwa kuleta madam mzuri mzuri, Mr. Speaker. O, leo niliona wale majokas walitangaza maandamano na Raila Amolo Odinga pia alikuwa amekasirika juu Raila Amolo Odinga anapenda Ruto ndugu yake. Nimeona mvua imeanza mpaka saa 7 na nimekuja kugundua ya kwamba watu wa one term wanaogopa kuoga, hawakuenda kwa sababu walikuwa wanaogopa mvua, Mr. Speaker. Na mimi nimefurahia sana kwa sababu Raila leo ameingia kwa roho ya watoto wake. Sifuna leo amekutana na ndugu yake wanakunywa chai huko, hawataki maandamano. Babu Owino leo alikuwa anatugawa basari hapa. Congratulations, Babu Owino. Hataki maandamano hii ya watu wa koti kubwa. Orengo naye leo alikuwa mlevi pale Siaya. Mr. Speaker. Chang'aa ni tamu leo sana, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada, Mr. Speaker.
Mano kamba
Mr. Speaker, oh, mada yetu ya kwanza. Mimi nataka kuambia Waluhya wenzangu. Nataka kusaidia Waluhya wenzangu ya kwamba wewe unajua baba yangu.
Kipchoge.
Mimi ni Mluhya. Mr. Speaker, nataka kuambia Waluhya wenzangu ya kwamba Sifuna, asante sana kwa kusikia maoni yetu. Nyota yako ilikuwa inachukuliwa na ule mzee Mkongo. Mr. Speaker, Sifuna ndiye alileta hii slogan hii ya one term, sisi ndio Sifuna. Lakini saa hii kuna mabrokas wame take over, Mr. Speaker, mpaka mtu anajiapisha Nakuru ati yeye ndio party leader. Sasa Sifuna anaangalia, anajiita Sifuna na anasema yeye ndio party leader, Mr. Speaker. Sifuna akaangalia hizi vitu akajua hao watu wa maji bado wanatuchezea. Waluhya tusikubali, raundi tusikubali, hao watu wa maji wametuchezea sana, tusikubali. Tukufe tu na huu kijana wetu, huu kijana wanabongo Mumia Oburu Odinga, tukufe tu na huyo kijana wetu. Mr. Speaker, sisi kama Waluhya raundi tumechanuka. Hii ujinga ya watu wa maji hatutaki, Mr. Speaker. Sisi tunakufa na kijana wetu huyu kijana wanabongo Mumia. Mr. Speaker, narudi kwa mambo ya nini, Mr. Speaker? Mambo ya maandamano. Mimi ni Jaluo, mimi si ndugu yako. Wajaluo leo walikuwa wanarusha mawe, mimi si Mjaluo. Wajaluo ndio hawa. Mr. Speaker, nataka kuenda kwa hii mambo ya maandamano. Umejua Mr. Speaker, hii maandamano leo imetufundisha vitu mingi, kwa sababu Rigathi Gachagua ameona ya kwamba watu wenye wamekuanga wakianguka, wale wenye wako na mbegu ya kuanguka ndio wamemzungura Mr. Speaker, wamemzingira yeye Mr.
Gura mane mage jowi ati wamekurungura.
Speaker, wamezingira yeye Mr. Speaker.
Huyu ajui Kiswahili.
Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, huyo nani, huyo Rigathi Gachagua ameona ya kwamba wenye wamezingira yeye hivi ni watu wenye wamekwanga wakianguka. Ni mimi niliwaambia, mahali popote utaona Orengo anajiapisha, hiyo ndio mbegu ya kuanguka hiyo, kwa sababu hiyo ni mbegu tu ya kutafuta form 34A. Hiyo ni mbegu ya kuanguka, Mr. Speaker. Kwa hivyo Rigathi Gachagua umefanya kitu ya maana sana kufukuza hao watu nje yako, Mr. Speaker. Na mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya na Wakisii, usiwahi kanyaga maandamano, kwa sababu sasa hivi umeona kitu Ruto amefanya. Ruto sasa hivi ametoka ameenda ng'ambo. Rigathi Gachagua pia ametoka ameenda ng'ambo. Ile masufuria yake leo hajavaa. Lakini kitu Ruto amefanya ya maana, Mr. Speaker. Mr. William Samoei Ruto ametoka Kenya lakini ameweka kama ameweka Gaucho ndio amesimamia Mama Lucy. So sasa hivi Mr. Speaker, ukiumia kwa maandamano unapelekwa Mama Lucy unakutana na Gaucho. Mr. Speaker. Unakutana na Gaucho, Mr. Speaker. Na mimi nataka kuambia Gaucho, ndugu yangu, mimi niko Jakaranda kuchukulia video hao watu wa one term. Wakiletwa pale, maji ya dasani kwa matako. Maji ya dasani. Adunge maji ya dasani na sindano ya ng'ombe, Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, sisi hiyo ndio mchezo rutaki. Mr.
Time, Mr.
Speaker.
Speaker.
Mr.
Ndio hii
Speaker, wewe sisi nini? Mr. Speaker, sisi tunaambia Calvin Okoth Gaucho, congratulations.
imepita.
Hata almost wana wa pia nataka Ruto chukua yeye pia yeye kazi. Uweke yeye kuwe chini ya Raymond Omolo. A control wanajeshi. Wanajeshi mahali wanaenda maandamano Moses anapanga. Na mimi pia unichukue niweke pale Githurai 45 niwe napanga mapolisi. Siku ya maandamano wa Bukusu naweka hapa Githurai 45. Wakikuyu napeleka gari.
Nipe bwana.